Tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu, wewe ndiwe peke yako Mungu wetu unayejishughulisha sana na maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu unatuwazia mema, ukitutakia tumaini na kufanikiwa katika siku zetu za mwisho. Ndio sababu Bwana umetuletea ufunuo huu, ufunuo ambao unatuwezesha kupokea muujiza, muujiza wako Bwana. Tunahitaji muujiza wako Bwana, muujiza unaotokana na neno lako. Tunakubaliana na neno lako lote ambalo umesema nasi, tunakubaliana na neno lako lote Bwana wa majeshi. Hatuna kinyume na wewe Bwana wa majeshi, hatuna kinyume na neno lako Bwana wa majeshi, hatuna kinyume na watumishi wako Bwana wa majeshi, hatuna kinyume na Roho wako Mtakatifu Jehova. Tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana wa majeshi, tunakuhitaji Yesu Kristo. Unajua uhitaji wetu, ndio sababu umetufundisha ya kwamba unahitaji watu wengi zaidi tuweze kupokea miujiza yako, na tusihangaike huku na kule tukitafuta misaada mahali ambapo hakuna msaada. Mungu mwema, tusaidie, lisaidie kanisa lako Jehova, wasaidie watu wako Mungu wetu, msaidie wenye kuhitaji Jehova. Fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo siku ya leo. Fanya kwa mama yule, fanya kwa kijana yule, fanya Bwana Yesu, tenda muujiza, gusa maisha yetu, tuguse kwa upya Bwana. Tunakuhitaji Masihi, tunakukubali Masihi. Fanya kama ulivyofanya kwa Petro, ili tuweze kukutukuza wewe. Baada ya kufanya, Petro alijiona ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Tenda muujiza Bwana majeshi, ili uweze kutuonyesha hata hali zetu, hali zetu zisizofaa mbele zako tuzione, ili tuombe rehema yako Bwana, ili wewe Mungu uweze kuturehemu. Tenda Bwana, tunakualika mtenda muujiza. Ni jambo gani lililo gumu usiloliweza Mungu wetu? Kuna watu wengi wanaohitaji muujiza wako, wengine wamedhulumiwa na wanafikiria hata kujiua, wengine wamedhulumiwa na wanafikiria hata kwenda kuwaua waliowadhulumu. Lakini wewe Mungu ni Mungu unayetenda muujiza, unafanya njia mahali pasipo na njia. Wewe ni Mungu unayerejesha. Tunaona jaribu lililompata mtumishi wako Daudi katika mji wa Siklag, hata wale ambao walikuwa ni marafiki zake wakawa kinyume naye, wakataka kumpiga kwa mawe. Daudi akawa njia panda, hakujua afanye nini, lakini Roho yako Mtakatifu alikuwepo na akamsaidia. Maandiko yanasema akajitia nguvu kwako, na alipojitia nguvu kwako wewe Yesu Kristo mtenda muujiza, kile ulichomwambia, kile ulichozungumza naye ya kwamba atafanikiwa kurejesha, utamrejeshea vitu alivyopoteza, ndivyo ilivyokuwa. Hata mtumishi wako Ayubu, wewe Mungu ulitenda muujiza wa kumrejeshea yale yote aliyopoteza. Unaweza kufanya hivyo sasa Bwana wa majeshi, unaweza kufanya hivyo sasa Bwana wa majeshi. Ninaamini Kuna watu ambao Mungu umesema nao. Kuna watu ambao Mungu unasema nao hata sasa. Kuna watu ambao Mungu unahitaji kutenda miujiza ili waweze kufurahi kama vile Naamani alivyofurahi. Mungu mwema, furaha yao ikarejee. Ondoa huzuni kwa watu wako, huzuni inayosababishwa na magonjwa hatari ya kutisha, magonjwa ya kensa. Oh my Lord King Jesus. Os libabakuria labosi. Siki libabakusi libabakuria labosi. Os libaba indi liba sonto lobo libabakusi libabakuria labosi. Os libaba baba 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 baba. Os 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 os. Os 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 os. Wengine wamekata tamaa, wanataka hata kujiua. Bwana Yesu anahitaji muujiza wako. Yesu uliyetenda muujiza kwa Naamani, watendee na wao pia. Oh, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana. Tenda muujiza ili wewe uweze kutukuzwa. Tenda muujiza ili wewe uweze kuinuliwa. Wengine wameshindwa na dhambi, wengine wameshindwa na dhambi ya zinaa, wanashindwa kupata ushindi dhidi ya dhambi hiyo, wanatumikishwa na shetani, wanahitaji muujiza wako Bwana wa majeshi. Wanakuhitaji wewe tu Yesu. Ingilia kati, ingilia kati juu ya maisha yao, katakata vifungo ambavyo vimewafunga, vunja kila nira zilizowafunga, kata kila kombo ambalo limewafunga, kata kila minyororo ambayo imewafunga kwa damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo iwezayo kuvunja vunja na kukatakata vifungo vya yule mwovu. Yesu Kristo, miujiza yako Yesu ikakutane na haja ya kila mmoja wetu. Lisaidie kanisa lako Bwana majeshi kusimama katika zamu, kusimama katika zamu, kwa sababu wakati mwingine miujiza haifanyiki kwa sababu kanisa lako limeshindwa kusimama katika zamu. Yesu Kristo, hata kule Nazareti hukutenda miujiza mingi, maandiko yanasema, kwa sababu watu hawakuamini. Mungu mwema, tusaidie kuamini ili tuone miujiza mingi, ili miujiza mingi iambatane nasi. Tusaidie tukuamini wewe Masihi, tukuamini wewe Masihi, wewe uliye nguvu yetu, wewe uliye jabali letu, wewe uliye mwamba wetu. Ni wewe tunayekutegemea, ni wewe tu Bwana, hatuna tegemeo jingine, hatuna tumaini jingine isipokuwa ni kwako. Tunaweka tumaini letu kwako, kwako wewe mtenda miujiza. Tenda muujiza, tenda muujiza kwa kila mmoja wetu, kwa sababu ni muujiza pekee tu ndio utakaoamua hatima ya maisha yetu. Ni muujiza wako pekee tu ndio utakaoamua hatima ya kijana yule.
Anayenisikiliza. Ni muujiza pekee ndio utakaoamua hatima ya mama yule anayenisikiliza, hatima ya baba yule anayenisikiliza, hatima ya mzee yule anayenisikiliza, hatima ya mtoto yule anayenisikiliza. Ni muujiza pekee, muujiza ambao Naamani alipokea uliweza kuamua hatima yake. Nasi Bwana tusaidie, tusiondoke hapa bila ya kupokea. Tupokee muujiza wako tunaohitaji, na muujiza wa kwanza tunaohitaji ni yale mabadiliko ya ndani, ambao huo muujiza hata shetani hawezi kuiga, hawezi kuufanya. Gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu, lete mabadiliko, tufanye upya, tuzae upya, tubatize kwa Roho Mtakatifu na moto, kwa sababu wewe Yesu Kristo ndiwe pia mwenye uwezo wa kutubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tunaomba hivi tukiamini ya kwamba yale yote tuliyoomba yamekuwa, na wewe Mungu upokee utukufu. Tunakutukuza kwa matendo yako makuu na ya ajabu katika maisha yetu. Mshangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya! Mshangilie Mungu zaidi, mshangilie Mungu zaidi.